Shalom, shalom watu wa Mungu. Nikukaribisha kwenye madhabahu ya Nico Shining Star, na Mungu amenipa neema ya kujifunza, na leo tuna topic inasema hivi kwamba ukianza kuyaona haya mambo 10, jua utukufu wa Mungu na ukuu wa Mungu sasa umefika kwenye maisha yako. Unachotakiwa ni kuanza kumshukuru, kumpenda, kumwamini na kumtegemea. Soma kitabu cha Mwanzo 12:2 mpaka 3. Mungu mwenyewe anasema atalikuza jina lako na kukufanya baraka, kwamba atakaye kubariki akubariki, na atakaye kubariki abarikiwe, atakaye kulaani alaaniwe. Lakini soma pia Zaburi ya 106:4 na Kumbukumbu la Torati 28:1 mpaka 14, anayokuambia atakufanya uwe juu na usiwe chini, uwe kichwa usiwe mkia, ukopeshe mataifa wala hautokopa. Utafanikiwa uingiapo na utafanikiwa utokapo. Sasa unapotaka kuyaona mambo makuu ya kimungu, haya mambo utaanza kuyaona. Yaani Mungu anapokuwa ametengeneza mazingira kwa ajili ya kuonesha utukufu wake kwenye maisha haya, utaanza ku experience. Cha kwanza, utaanza kuongea na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ataanza kukusemesha kwa njia ya ndoto, maono, sauti, mnongono, lakini pia hekima inayokuja kwa kufanya maamuzi sahihi. Lakini kitu cha pili, hautaogopa na utakuwa ni mtu wa matumaini. Ukiona ule hofu uliokuwepo, mashaka uliokuwa nayo mengi yanaanza kupungua, yanaanza kupotea, yanaanza kuisha, basi jua ukuu wa Mungu sasa umeanza kutembea na wewe. Lakini kitu cha tatu, una mwendelezo wa ndoto nzuri. Unaota unahubiri, unaota labda unakula mboga, unakula matunda, au unavuna matunda, au upo shambani, shamba zuri, au unaona upo na viongozi wakubwa, labda marais wa nchi, au unawekewa mikono, unahubiri Injili, unasoma neno, unafungua watu kutoka kwenye mapepo. Hayo yote yanaonesha ni ishara kuu ya Mungu kupitia ndoto. Kwa hiyo unashangaa unakuwa na mwendelezo wa ndoto nzuri. Lakini kitu cha tatu unashangaa, amini, kitu cha nne unashangaa unakuwa ni mtu ambaye anaanza kuwa mwema. Mamilioni ya watu ambao hawajamjua Mungu wanaweza wawe wema, lakini kwa lengo la faida. Lakini yule anayemcha Mungu atakuwa mwema si kwa ajili ya kupata faida ya dunia hii. Hata kama asipopata faida ya dunia hii, lakini yeye anajua namtengenezea maisha yangu au namtengenezea agano Mungu ili aweze kuwa pamoja nawe. Sasa maisha ya wanadamu wengi duniani wamejikuta wameanza kupoteza ile roho ya wema kwa watu wengine, kitu ambacho kinawatenga na Mungu. Lakini kitu cha tano, unashangaa unaokoka na matatizo au majanga mengi ambayo yanakuwa yanalenga kukuangusha. Lazima tufikie hatua tujue hapa duniani pasipo nguvu ya Mungu mwanadamu hayuko salama. Wengi tumekuwa tukiepuka na ajali, hata kama hatujamjua Mungu tunahisi kama akili zetu ndo zimetuokoa, lakini Mungu yeye anatenda haki kwa wenye haki na wasio haki, anawaokoa wema na waovu. Ni Mungu ambaye ni mwepesi wa kurehemu, si mwepesi wa hasira. Ni wewe, sisi wanadamu tunakosea, lakini Mungu anakuwa anahitaji atusamehe. Ndio maana wana wa Israeli walimuasi sana, walimkosea sana, lakini hakuacha kwenda nao mpaka kuja kuwafikisha kwenye nchi ya Kanaani. Lakini kitu cha sita, una utu na uvumilivu. Ukianza kujiona una utu ndani yako, ni mtu ndani yako na una utu ndani yako, ni mtu mvumilivu, usiyechoka, usiyelaumu sana, usiyeishi maisha ya kuwahukumu wengine. Ukiwa ni mtu mwenye utu na mvumilivu, ina maana kuna mambo mengi sana yatatokea kwenye maisha yako. Lakini kitu cha saba, unashangaa huna pressure na unaamini. Huna pressure na maisha, huna pressure ya kinachotokea. Inawezekana kweli mambo yaliyotokea si fair, biashara imefeli, watu wamekataa, maisha uliyoyategemea ya kufanikiwa, Madeni yanazidi kuongezeka, watu wanakukataa, watoto wamebadilika, wameharibika. Ni mengi yanatokea yasiyofaa, lakini unakuwa si mtu wa kuwa pressure na yale mambo, lakini unaamini Mungu atabadilisha, na solution yako sana sana ni kuomba, kutembea katika utakatifu, lakini pia kuzidi kusoma neno na kuliamini na kulitafakari na kuliishi. Lakini kitu cha nane, unashangaa ni mwaminifu kwa Mungu kwenye masuala ya fungu la kumi, kwenye masuala ya maombi, masuala ya kusoma neno. Kwa hiyo ni mtu ambaye unapambana kuwa mwaminifu, hudhurumu watu, unawasaidia yatima na wajane, unatoa kwa usahihi fungu la kumi na sadaka. Yaani ni mtu ambaye unataka kutembea katika uaminifu kwa Mungu, na kama unakosea, unashangaa ni mwepesi wa kuomba msamaha, lakini pia kama wamekosea ni mwepesi sana kusamehe na kuwaombea mema. Kwa hiyo hayo yote ni masuala ambayo yanakuonesha umeshaanza kutembea katika ukuu na utukufu wa Mungu. 9, unahisi furaha na tabasamu hata katikati ya changamoto. Baada ya utafiti nikagundua kitu ambacho kinaleta magonjwa mengi na kuwanyima watu raha, asilimia kubwa ni magonjwa na maradhi. Sasa mamilioni ya watu hatujui, lakini maradhi asilimia kubwa ni matokeo ya uasi kwa Mungu. Mungu tunapomtenda dhambi anaweza kuruhusu adui afanye chochote kwenye maisha yetu, na anapomruhusu adui, yeye ni mharibifu. Utashangaa atakufunga, atakuharibu na kukuonea, ili baadaye ukija kujitoa iwe ni ngumu. Na kifungu cha adui unapokuwa umemwachia mkono au unapokuwa umemwachia uhuru, ina maana atafunga vile vifungo vigumu, lakini pia vilivyojificha. Sasa 10 na mwisho, unahisi uwepo wa Mungu. Unahisi kuomba kila wakati, kusoma Biblia, kusali, kufunga. Ni mtu ambaye mambo ya kiroho hayakuchoshi, unayapenda na unayaamini hayo. Ni mtu ambaye hutaki upitwe na Mungu. Sasa mambo hayo yanatengeneza fikra mpya, akili mpya, fahamu mpya ndani ya maisha ya mtu fulani. Lakini maisha hayo hayo yataweza kukufanya uzidi kupata ile thawabu kutoka kwa Mungu. Kutengeneza uwepo wa Mungu kwa kufuata misingi ya kimungu, kufuata utakatifu, ya maana Mungu ataweza kusaidia na kufanya mambo makubwa. Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Bwana, lakini pia kama una maombi 12 usiache kutuma. Lakini pia nikukumbushe, Mungu anahitaji abadili historia ya maisha yako. Kwa hiyo Mungu anahitaji kuwa tayari kuokoka na kumjua Mungu, kumpenda, kumwamini, na hapo ndipo itakuwa ni safari yako ya kukombolewa kabisa kutoka kwenye dimbwi la umaskini na kuanza kutembea katika neema ya Yesu Kristo. I love you. God bless you. In Jesus' name. Amen. Shalom.